SHA inafanya kazi kwa sababu watu hawajajua sawasawa mambo ya SHA, wanaanza kuingia Wakenya saa hii SHA wanaanza kutembezwa na wananchi wanaanza kuingia SHA, na ikishika rada, nafikiri Wakenya wengi watajiunga na SHA. Gani ingine ambaye wewe uliniambia elimu, tangu zamani tuko sawa, hata saa hii tuko sawa. Tangu kwanza Ruto ameingia, elimu iko juu kabisa, iko ambaye waziri ya elimu kila mahali Kenya mzima anatembea, elimu iko hai juu kabisa, inafika kiwango ya juu kabisa. Mimi naitwa Mzee Abdi Mumin, mkaaji wa Isiolo, mna mzee ya Isiolo. Kukopa pesa ambaye Ruto anakwenda kukopa pesa, atatengeneza ndani ya Kenya mabarabara na maendeleo kubwa kubwa, kwa sababu hiyo pesa si hata unaweka mfuko yake, hapana. Yeye anakopea wananchi wenzake milioni 53 ndo hawana barabara, sangine imekuwa nusu. Hiyo pesa anakopa yeye atengeneze barabara, wananchi wanataka maendeleo. Hiyo maneno wewe nasema saa hii sisi watu ya North Eastern na Eastern, no, na Eastern hapa hatuwezi kubaliana na watu ambaye wanatengeza chama yao kumtoa Ruto, kwa sababu Ruto hiyo chama naungana, we nasema hatuwezi kubali kamwe hata siku moja Ruto aondoke kwa kitu, kwa sababu mpaka amalize miaka yake 10, kwa sababu sisi nasema namna hiyo. Miaka 10 ya Kibaki tulimpigia kura akachukua, ikuwa Ruto iko ndani anafanya kampeni yake. Haya, akakuja Uhuru Kenyatta, tulimpigia kampeni pamoja na Ruto, akampigia kampeni ya Uhuru akapata miaka 10. Je, leo wakati amefika wakati yake, mbona mnaanza kugawana kando kando? Hatutaki Wakenya wote bahali iko, tafadhali sana, mambo ya ukabila hatutaki. President yetu iko sawa na tunataka president yetu miaka 10 achaguliwe, kwa sababu mimi nasema kumtupa kiti hamwezi. Kwanza huyo mtu ya kutoa kiti hajazaliwa, kwa sababu sisi raia milioni 50 wengi hawataki Ruto mpaka amalize miaka yake 10, ndio wanataka amalize miaka yake 10. Haya, tunataka kusema nini nyingine?
Naitwa Emmanuel Mchoi, mkaaji wa Isiolo. Vyenye mimi sijafurahishwa na vyenye rais anakopa kopa, sababu Kenya iko na pesa. Aache kutupima ujinga. Tunajua Kenya iko na pesa, tunakata ushuru. Aache kopa kopa, sababu akikopa anakula yeye peke yake na serikali yake. Sisi hatujaridhishwa na vyenye amekopa kopa pesa na hutaki akope, na sisi hatuundie uchumi, sisi hatutaki hata tutafutie kazi, kazi zonao ya kufanya, lakini uchumi ni mbaya. Kitu ya kwanza ukiangalia side ya SHA, SHA itusaidie sababu unaenda una register, una activate kila kitu, ukienda hospitali ifanyi kazi. Eti SHA haina pesa. So tunashindwa hiyo pesa ilikuwa NHIF ilienda wapi? Angepaswa kutransfer, ni seconds tu una transfer pesa ya watu unaenda kwa hiyo account nyingine yeye unataka. Kitu ingine naye hii funding model ya university, hii serikali inatuenjoy bwana. Tulikuwa tunasoma hata kitambo hata bila hii nini yenye wametuletea hapa. Acha waturudishie tu ile ya kitambo. Sawa, sasa hii tumechanganyikiwa. Kila kitu hatujui inaenda aje. Sasa hii tunasikia amekopa, saa hii ingine amepeleka hii, saa hii ingine amepeleka SHA, sijui NHIF imeenda SHA, saa hii ingine kitu ingine. Hiyo siku ingine atatuletea historia ya matrix. So hatutaki hiyo maneno, sisi tuendelee na model yetu ya kitambo. Hivi yenye opposition side wameungana, mi naisupport mbaya sana, sababu hiyo rais hajui ile kazi anafanya, ile kitu ako naye tu anafikiria tu leo aseme hii, anasema anandunga eti asinyambi. Sasa tunashindwa rais ni mtu wa kuongea kitu kama hiyo. So rais amechanganyikiwa, ataenda nyumbani hata kesho. Kwanza MP wakijua wanapaswa hata kutafuta signature wa muimpeach. Sisi tunataka huyu rais aende nyumbani sababu ameshindwa na kazi yake na amechanganyikiwa. Huyo mtu anatusumbua bwana. Kenya si ile ya kitambo, Kenya hii ni ingine. So yeye mwenyewe aliomba kiti ya rais ni kama hakujua kazi ya rais yeye mwenyewe. Ile kazi anafanya ni kazi ya upuzi na kazi ya bure.